Crazy Rocket now available on PMBet.
Uwanja wa KMC umefungiwa. Sasa mechi za ligi mtaendelea kucheza kwenye uwanja gani?
Aha. Sawa. Nilikuwa nisijibu swali lako kwa sababu halihusiani na mambo ya Champions League. Ila kwa sababu ni taarifa muhimu na wanayanga wana hamu ya kuisikia, ngoja tu nikujibu shehe wangu. Uwanja ule umefungiwa na TFF wameeleza sababu za kufungia ule uwanja kwamba haujakidhi baadhi ya viwango vya kuchezewa ligi kuu. Si ndio eh? Haujakidhi baadhi ya viwango vya kuchezewa mechi za ligi kuu. Lakini hawajatangaza kwamba ule uwanja unabomolewa. Wamesema uwanja huu unafungwa mpaka ambapo vigezo hivi vitafanyaje? Vitatengenezwa. Sisi sasa kama Yanga, sisi pale hatuna uwanja, sio wa kwetu. Sisi pale ni uwanja wetu kikanuni, ni uwanja wa halmashauri. Kwa hiyo taarifa ile ikitoka, sisi tunaenda kuzungumza kwanza na halmashauri. Ehe, mnasemaje? Haya ambayo TFF wameyaelekeza tutaweza kuyafanya kwa muda huu, kwa sababu sisi hatuna mechi yote ya ligi hapa. Tunaenda kutoka mechi hii tunakwenda Morocco tarehe 3 inshallah, tutapiga mbungi kule tarehe 7, tarehe ngapi tunarudi tarehe 14 Yanga tena mechi nyingine. 16 13 tuna mechi nyingine hapa na JS Kabylie. Kwa hiyo ukiangalia hapa ni back to back Champions League. Hatuna mechi ya ligi mpaka tarehe 14 15 huko. Inshallah Mungu ajalie kheri. Kwa hiyo tumewauliza watu wa halmashauri, bana, yaliyosemwa na TFF yanawezekana? Wametuambia tuwe na subra. Kwa hiyo kama tuwe na subra, maana yake mpaka sasa hivi ninavyozungumza na nyie, kwa uamuzi wa uongozi wa Young Africans Sports Club, uwanja wetu nyumbani wa KMC. Ikifika hicho kipindi hayo ambayo TFF wameelekeza hayajafanyiwa kazi, maana yake tutawatangazia sasa kama tunakwenda Sumbawanga, tunakwenda Ilulu, tunakwenda wapi kule Rukwa, Isamuhyo, tutawatangazia. Kwa nini mmetaja uwanja wote?
Isamuhyo mkubwa.
Mimi kimenishtua kitu kimoja. Umefungiwa uwanja wa KMC. Walioathirika uwanja nyumbani ni Yanga, lakini wanaumia timu nyingine. Yaani kama TFF wangeambiwa saizi wachukue maoni, maamuzi walioyafanya yamefurahisha watu, yameumiza, wangepokea maoni mengi sana kwamba tumeumia, kwa nini Yanga mmemfungia hapa? Kwa nini? Nataka aende wapi? Sababu si wanajua utaratibu. Wanajua utaratibu.
Wanajua muda wote ataanguka hapo.
Bene bene A na B kaka. Ilipokuwa A B ipo hapa. Yaani tungeenda, kwani ni siri? Sisi tulitoka Chamazi tukafuata nani? Burudani yetu. Yaani sasa hivi nawaambia hapa dua zao zote ule uwanja ukamilike. Yaani wana Yanga wametulia, wamerelax. Wanaoumiza vichwa kama TF kafungia KMC, Yanga wanaenda wapi sasa? Ndio hata maswali. Pia hata nyinyi mmetumwa waulize wanaenda wapi wale? Wana mpango gani? Sisi mpango wetu ni kuifuata B ilipo. Kwa hiyo A ikizuiliwa tunakwenda kwenye B, wala sio swala la kificho. Utamu unaliwa kwa karibu. Hakuna utamu wa kufuata kwa mbali. Kwa the more unaisogelea ndio the more inakuwa tamu zaidi.
Jana mechi yao umewatazama kidogo? Mechi yao umeitazama kidogo jana?
Sijatazama mimi mechi yao.
Wanasema wamejipata sasa hivi.
Imekuwaje?
Mnyama is back.
Inshallah.
Winga Libasse, winga nani ule bwana mdogo?
Na wewe umjui?
Oura.
Mchezaji wa umjui na wewe?
Nimesahau jina. Oura.
Hilo jina lishaka
Wanasema Oura mwalimu wa Pacome.
Hilo jina lishaka, hawezi kulifuta sasa hizi. Alafu sisi tushanogewa.
Mwenyekiti, wanasema Oura mwalimu wa Pacome. Miezi minne hajacheza lakini jana kiwango bora kabisa.
Sawa. Na nani amecheza nani jana?
Jana wamecheza na Mashujaa.
Mashujaa. Sawa. Sawa, tumekubali, si mwalimu wa Pacome? Sawa. Si wiki zinazidi kusogea mbele. Inshallah.
Tunakaribia mwezi wa pili huo.
Tutafika. Mwezi wa pili unaingia.
Ramadhani.
Tutafika na matafunga Ramadhani, baada ya hapo tutakwenda mwezi wa tatu, tutakwenda mwezi wa nne, tutajua mwalimu ni nani. Na unajua mimi sasa hivi nimeshafika hatua ya kuona kwamba ili mchezaji apate thamani kwenye mpira wa Tanzania ni lazima alinganishwe na Pacome Zouzoua. Yaani timu yote isajili mchezaji ni lazima imlinganishe huyo mchezaji na Pacome Zouzoua. Kwa hiyo haya ni mambo ya kawaida, namna gani wanaweza kuvali wachezaji wao kumlinganisha na profesa wa mpira. Jambo la mwisho ambalo hamniulizi na natamani mniulize, mmekaa kimya au mnalijua?
Tunalijua.
Jambo gani? Ujui. Nilitoa wito muda mrefu sana na nikasema ile kauli ni aidha wachague wao watupe mchezaji wetu kipindi hiki Au abaki aendelee kugongesha. Dalili naziona, wamenielewa. Dalili naziona jambo letu kutimia. Naziona nyeupe. Naziona yani. Nishaanza kusikia wapeni tu, waende tu. Yaani kama nishaanza kusikia wewe unajua mtu kitu kinakuuma, unajua kuna mtu akiwa anakuuma hapa. Ile inawauma hapa, yani katikati ya kifua na moyo hapa. Hapa ndio inapoumia. Aende tu. Kwani nani bwana? Sisi tunasubiri hivi kama fisi tunazengea tu. Wajichanganye. Yaani sisi tupo kama fisi, hajui mpira sisi sasa tunawatazama tu, nasemaje?
Ah, kumbe mnawajazaga tu.
Jichanganyeni. Yaani tunawasikiliza hapo waseme. Nasemaje? Wajichanganye tu hapa Januari. Si tarehe 20 ngapi leo?
Lakini ile kiuhalisia kabisa anajua boli ajui.
Leo tarehe 20 ngapi? Leo tarehe 20 ngapi? 30 leo.
30.
Leo 30 mwisho kesho. Wajichanganye hizi siku mbili hizi.
Yeah.
Wajichanganye tu kwamba afai aende. Wajichanganye hapa hizi siku mbili hizi tuwafurahishe.
Lakini kiuhalisia anajua ajui.
Nani?
Si huyo?
Mchezaji wetu?
Eh.
Yeye anajua boli. Anajua boli. Mchezaji wetu sisi anajua boli.
Wanasema ameandika barua tayari.
Ndio dalili naziona shekhe, yaani naona.
Una fly.
Naona ni jambo linakaribia. Maana muda mrefu na jamani. Muda wakati huu. Mara sijui atoki huyu. Sasa hivi maneno yanabadilika sasa hivi. Aende tu huyo. Tunao wengi tu huku.
Wanasema kazini kwake, wanasema kazini kwake kuna kazi sasa hivi.
Jichanganyeni. Nasemaje, wajichanganye bado siku mbili hapa. La haula wala quwata. Pap, mfukoni kitu. Tarehe 30 tutatambulisha mtu mwingine. Yaani wakijichanganya leo, kesho sasa tutatambulisha mtu mwingine saa 6 usiku.
Ah, mnakuwa mjamaliza kumbe.
Ah, bado. Nafasi yake itapatikana tu yule. Tutajua jinsi ya kufanya tutapata nafasi yake. Yaani wajichanganye. Maka nimeona wameanza kama maka mrefu na matupeni huyo mapema saa hizi dirisha hili, huyu atoki hapa. Saa hizi wameanza kuchange language. Maana yake ajenda yangu na azimio letu linakaribia kutimia. Wajichanganye sasa hapa. Hizi siku mbili hizi tuwafurahishe. Na akija yule achezi mpaka Machi. Ndio mechi ya kwanza.